Kabisa kabisa, mpenzi mtazamaji, tunarejea kunyonya utamu wa Art and Culture Monday. Bado we are still telling you about what's happening in the country and what's written, what has made it to the news. Nilikuwa nimekuguzia kuhusu spoti, na hapo kwa spoti ndo all odds tumeweza kuzipita sisi kama Wakenya. Against all odds, gazeti la Daily Nation linasema as Heroes striker Ryan Ogam scored the winning goal in 75th minute, sending Kasarani into a world celebrations. Hii ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 43 na 44. Ukiingia pale utasoma the Trump will see every player in the 42-man squad rewarded with 2.5 million from President William Ruto and 500,000 from the ODM leader Raila Odinga. Hawa wa Kenya ambao wameweza kufanya makubwa tena, hizi gazeti lenyewe bado linasema mafans wamechangia pakubwa tena zaidi. Qualified Harambee Stars to play Madagascar on Friday Kasarani. Stars shine bright, secure home quarterfinal. Na wanasema Harambee Stars coach Benni McCarthy has attributed the team's impressive performance in their Group A of the 2024 African Nations Championship CHAN to the deep sense of trust that they share among themselves in the squad. Hiyo trust wameweka pale hivyo quote marks, sijui kama walikuwa wanataka kuandika millions, juu kama kuna kitu imeinspire our players wetu ni jina ama word million. Ukisikia tu kuna million unaingia hapo hivyo, kazi yako ni kuomba Ogam, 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 akikam tunang'am, bao linaingia. Yesterday the Homeboys kept their strong performance in the group of death. Hii group tukiingia, I remember hadi tukifanya magazeti hapa hivi tukiulizana yeye kutendaje, people were praying tufike tu quarters because tulikuwa tunaonekana kama tutang'ang'ana, we could finish at number 3, maybe behind DR Congo. And DR Congo came and saw what Kanyoni wa Ng'ethe never saw. They saw what they call in my community Gaga Bute. It was a 1-0 defeat. After that, Angola came and they saw, but they were not able to conquer because we held them to a 1-1 draw. Na kutoka hapo hivyo milioni zikaongezewa. Rais Ruto alienda pale hivyo akatoa pesa zingine akasema hivi sasa, if you get to win against Morocco, enyi muende tu mng'ang'ane mshinde Morocco, it's 1 million. And our boys did it under McCarthy. So McCarthy anasema it's the word trust. Anasema yesterday the boys kept their strong performance in the group of death with a 1-0 win over Zambia at the 48,000 seater Moi International Sports Center, Kasarani in Nairobi. Striker Ryan Ogam was crowned the man of the match after his decisive strike in the 75th minute secured the crucial victory for Kenya. Following the win, Kenya leads a Group A with 10 points, followed by two-time champions Morocco on 9 points from the same number of matches. Morocco thumped two-time champions the Democratic Republic of Congo DRC 3-1 in the pool's other match held at the 18,000 seater Nyayo National Stadium. DR Congo finishes third with 6 points, followed by Angola and 4 points, while Zambia are with 0 points. The Chipolopolo Dancers jana ndo ilikuwa siku yao ya mwisho kutandikwa pale kwa group of death yenye Kenya tuliweza kuibuka kidedea kama nambari moja. Guys, I'm feeling so happy. It doesn't matter chenye walami walinifanyia through Arsenal pale hivyo, but it is okay. Kenya sails to the quarterfinals. Pale hivyo kwa Daily Nation nimekuambia it's on page 43 and page 44, including the back of the Daily Nation. The Standard wameipea story yenyewe kipaumbele, inapatikana on page 32. Wanasema Harambee Stars beat Zambia. Harambee Stars sealed the top spot in Group A of the 2024 African Nations Championship with a hard fought. Manze, hii ilikuwa kutafuta men win over Zambia, sending Kenyans into world celebrations. The win confirmed a home quarterfinal clash against Madagascar. And if we win, semifinali hatutachezea hapa nchini Kenya, tutachezea nje ya semifinals after quarters. Quarters tunachezea hapa Nairobi bado Kasarani. It's on Friday, this Friday yenye inakuja. Kama hauta make it kununua tiketi au kuingia kwa stadium, Hizi places zote zenye nitakwambia live streaming inafanyikia, utakuwa unafika. Security agencies up the game in Kenya at Zambia Chan Clash. Ilikuwa inahakikishwa ya kwamba ukiingia pale hivyo Kiambu Road, unaenda kuingia Thika Road hivi, kuna security pale imewekwa. Upande huu mwingine wa Roysambu security imewekwa juu. Kasarani iko tu hapa juu na watu hawawezi jaa wote pale ndani kwa mpigo tena zaidi. So watu wa Githurai walikuwa wamekwama Githurai Pandpieri wanaonea ball hapo hivyo. Watu walikuwa town, there is Tom Mboya mahali pa kuonea pale hivyo National Archives hapo hivyo karibu Mr Price, the big screen walikuwa hapo hivyo. Watu wa Kibra walikuwa wamekwama pale hivyo kwa DCC hapo hivyo kwa panaitwa pa DC but ni ofisi ya DCC kwa hapo hivyo wakiwatch game. Tunafurahi tena zaidi mafans vile wanaendelea kushabikia wa Kenya. Kenya come out of group of death unscathed. Not a loss. Tulifunga bao moja na tulifungwa moja. Hakuna ingine tulifungwa, lakini kila game sisi tuliingia hapo na tukafunga. The Star wanasemaje kuhusu Harambee Stars? Iko katika ukurasa wa 32, pia wameweka ukurasa wa 32 na wameweka picha mbili pale hivyo za mwanahabari Lea Mukangai. Ogam inspires Stars to Chan quarterfinals. Picha ya kwanza wameweka pale hivyo Fan Zone, Kenya's Watch Kenya versus Zambia Chan Group A match on big screens at the National Archives. Nimekuambia hadi Friday papo hapo hivyo, ukiweza kutokea utapata vijana wa komboka tena zaidi wana haya viti hapo hivyo Tom Mboya Street Nairobi, right hapo hivyo right, picha yenye jamaa amesimama hapo hivyo ni millionaire Ryan Ogam celebrates his goal against Zambia kwa mpigo tena zaidi. Mimi natoka spoti sasa, tuangazie gani mengine hapa kabla sijatoka spoti. Stars stay on course, wanasema the debutants Kenya shock Zambia ama yeah, shock Zambia to book home quarterfinals against Madagascar. Chipolopolo wa Zambia ni vijana wenye ukua wanoma sana when it comes to matters football. Remember, one, sisi tumekuja tukiwa debutant. Two, tuna host kwa mara ya kwanza. 3, 2018 hatukuwa prepared for Chan. In fact, tuliweza kunyang'anywa hiyo spot ikapewa the two-time winner ambao ni Morocco. So kuingia hii group yenye inajulikana ndo ilikuwa ngumu tena zaidi, was a prayer for us, na vile vile tujitume zaidi. Quarterfinals, I believe manze, na nisikue mtu wa matembaya, Madagascar manze wakikuja watakapitia tu. Watakapitia tu. Tutoke hapo hivyo tuingie katika kilio vile ambavyo tumezoea on newspaper review. Na ambao wanalia zaidi leo ni magavana. Magavana wanalia kuhusu vile ambavyo the National Treasury inawanyima pesa zao, na pale hivyo namuona the chair wa COG ama Council of Governors, jina lake ni Governor Ahmed Abdullahi, anasema broke counties are now seeking Treasury to help pay 103 billion debt. Broke counties zikikombainiwa zote ziko na deni ya 103 billion. Broke counties, Nairobi kwa hapo hivyo walai, can't cheat can die. But the Standard na wao wanaongelea kuhusu insurance rip off, bado inahusu counties. Sikia, medical mileage, yani hakuna, unaiona iko pale lakini haiko. For thousands of mirage, yeah, medical mirage. For thousands of county workers across Kenya, medical insurance cards are nothing more than worthless plastic. Ni kakadi tu uonyeshage watoi wako vile wewe ni mnoma. Despite billions paid in premiums, hospitals are rejecting patients, forcing families into debt or despair. A Standard investigation reveals how rogue officials, brokers, and insurers have turned health cover into a silent but deadly scam. Story hii ambayo iko kwa headline wameiandika yote on page 6 of Kenya's Bold Conversation ama Bold newspaper, The Standard. Wanasema robbing the sick, county staff left to die as policy millions vanish. Na saa hiyo katika gazeti la The Star, after kuongelea the Harambee Stars, wanasema kuhusu how the broke counties seek Treasury to help pay up 130 billion. Wadau, pesa zinaenda wapi? 33 billion is what government owes hospitals in unpaid claims.
32 billion is the additional arrears under Social Health Authority, SHA. Na hii SHA nikakwambia saa hizi, if you want to register afresh for SHA, no, not afresh, ujai register. If you want to register for SHA, lazima ukuwe na a minimum of 6,000 or else you will not be admitted in any level 3, level 4 or level 5 hospital even if you are dying. Sasa hao ni watu tu kwa community. Wale ambao hawa watu husema, hey, ule ameajiriwa kwa county, huyo ako fiti. Wao sasa ndo gazeti on page 6 wanasema robbing the sick, county staff left to die as policy millions vanish. Hebu sikiza ndo wasiseme ni mimi nimesema. Abdullahi lies in a hospital bed in Isiolo County, reliant on the oxygen machine that costs 700 an hour. It's been 5 days and counting, battling breathing complications while bills amount alarmingly. He needs specialized care to survive. The 45-year-old works for Isiolo County government and holds a valid medical insurance card, at least on paper. Yet, when he needs it most, it is worthless. Both public and private hospitals have refused to accept it. And as his condition deteriorates, his family is forced to pay in cash. So we kwanza, kitu cha kwanza una thank God, unamwambia tumepata kazi, tumepata riziki. Let us save now for kunaweza tokea kitu usikie uko mgonjwa na wanasemaga Kenyans are just sickness away from poverty. But when you are in a hospital bed and you are required to have 700 per hour, multiply that by 24 hours, it is 8 carry 2, 168, if I am not wrong, thousands. One day, insurance card yako imekataliwa both na private hospitals na government hospitals. Hawa watu wanauliza tutaelekea wapi? And the Standard are calling it insurance rip-off. Kwingine hizi counties zimelipalipa hizi pesa. Utapata in that county of Isiolo, out of 120 million contract signed between the Jubilee Insurance and the county, the county has paid 76 million to Jubilee Insurance. But when you go to a hospital and you give that hospital card yako ya Jubilee Insurance, kitakuramba. As is the case of Abdullahi, na wameweka jina lake star, meaning it is not his official name. Kenyans are crying in hospitals and Kenyans are dying at homes, especially in the slums. Masomo yanaendeleaje? Let's have a look at the education sector. Hapa hivi ni kwa CS, anakwenda kwa jina CS Julius Migos Ogamba. Wanasema on page 4 the Daily Nation, first year students begin reporting to universities today, 18th August 2025, amid protests over unclear fee structures, including mandatory charges of up to 50,000 to secure admission, even as Higher Education Loans Board allocations are yet to be disbursed. So wanasema bado HELB haijatoka, watu wanarudi shule. As wanarudi shule, it is not clear how much you are supposed to pay as a student or a parent to those students. Skiza. First year students reporting to universities from today are being asked to pay up to 50,000 in fees to secure admission, even as the Higher Education Loans Board delays the release of funds to beneficiaries. At the University of Nairobi, UON, where students are scheduled to report today, several incoming students told the nation that mandatory fees demanded before registration range between 23,000 and 50,000. The students said the online application portal required them to pay part of their fees upfront before they could proceed with the registration process. Kama wewe ni kijana na una follow up, you are below 35 years, Wacha nikuambie, na unataka kuingia kampo, now you need between 23,000 to 50,000 for you to register kuingia kampo, and then juu ya mambo yako ya medical insurance cover and all that, you need an extra 6,000 ndo uregister SHA. Hata kama unaitwa Asha au Mohamed au Kamau, there is no SHA to this. Social Health Authority, na watu wanalia zaidi. New varsity students hit with fees shocker. As wanafanya hivyo, walimu wanalia, wanasema KNUT rejects Raila push to hand over schools to counties. At the wake of devolution, we are celebrating from 2010, we are celebrating almost 12 years, exactly 12 years of devolution. And KNUT wanasema ya kwamba teachers have rejected calls by Orange Democratic Movement Party leader Raila Odinga to transfer the management of schools from national government to counties. At present, the constitution restricts counties to handling only early childhood development education and vocational training centers. Hivi sasa the push by Raila Odinga is hadi secondary schools zikuwe under the county government. Ladies and gentlemen, hayo mambo ni mengi tena zaidi na naeneza kukushangaza. Time haitoshi, na pia guests wangu hajaweza kufika, anaitwa Edwin Oiko, na vile vile SG ambaye hivi sasa hasikii vizuri, ni mgonjwa juu ya homa, anaitwa Mwadime Mwangi ama Nick Mwadime Mwangi, the Secretary General Kenya Ahadi Party. Tunasema sorry on their behalf. Tomorrow our Gen Z, hatufungi saizi. So tunaingia tukuje tuongee kwanza kuhusu mental health, right? So haya magazeti tutaendelesha tomorrow with our hot award-winning media journalist. Her name is Sylvia Nyango. Nitakuwa hapo hivyo on the bench to discuss. Nataka tupige short break kidogo, tukirejea let's discuss a thing or two about men's mental health. Kabisa kabisa, mpenzi mtazamaji, inaitwa show ya kizazi kipya na kizazi kijacho na kizazi cha jana, Art and Culture Monday. Hapo hivyo under the host huyo alishamaliza. Sasa huyo alikuja hapa hivi akapitia internship yake under the practical training in media, inaitwa Michelle Wamboi. Wherever she is, najua anaendelea kukuwa a very good host kwa mpigo tena zaidi with the team of course, na wengine wamebaki hapo hivyo, kina Grace, kina Eunice, Farid, nani sijataja, hao wengine wote. So they are doing a mind talk whereby mnakaa chini at the beautiful vicinity of Kenyatta University, mahali tu wametulia, hapo ndo watu tulia wakati hawako class. I'm saying this to everyone who is coming to Kenyatta University. I know because I've seen a lot of students wenye hukuja during the holidays to just be inspired. In one day, one time I was part of that cohort. Nilikuwa nakujaga huku KU courtesy of Wings to Fly scholarship, tukikuja kusoma mambo ya leadership and mentorship, and I knew for a fact I want to go to Kenyatta University. So congratulations to the 10,480 students placed by KUCCPS to come here under public sponsorship, na wale ambao wanakuja self-sponsored kusomea bado kozi tofauti tofauti. So ukiingia hapa utakuja upatane na such minds, watu ambao wana believe in their own independence. Umewasikia wote, vijana wa kike na vijana wa kiume, wakiongelea kuhusu confusions they have as young people when they are venturing into business world, relationship world, world ya mental health and how to take care of themselves. And I feel so proud being a host today as tunawaonyesha such talents from the great University of Kenyatta University. Manze, nimefurahi sana na show itaishia hapa hivi kwa mpigo tena zaidi. Kwa lines za Kikwetu, nataka nikugawie the richness of the Kikuyu language in a tongue twister. Hii tongue twister, nianze na translation yake, inasema this chair that chews chairs should chew chairs, and this chair that also chews chairs should chew these chairs. I'm saying this in Kikuyu. Namrudia hata nyinyi hapo nje. Sawa, tukipatana kwa mtaa na kuuliza unarudia. Kiria giti, kiria giti, kiria giti. Giki giti, kiria giti, kiria giti, kiria giti. Shukran tena zaidi. Unaniita Ojwang, mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 au Luteni Kanali ukipenda, Mtoto wa Mariam, Kenya Kenya naye na Ukenya wake usiukenyee kenye kenye. Shukran kutoka kikosi kizima ambacho kimefanikisha Art and Culture Monday, tukiongozwa na director na producer vile vile unamwita Ryan Nguri on the transmission. Tumekuwa na Frank Major Minor, bila kusahau co-producers pale hivyo both Grace and Eunice wamefanya kazi safi sana ya kujituma. On the screens ama kamera zangu hapa hivi nimekuwa na Zawadi kwa mpigo tena zaidi, amenibamba sana kukuweka akinipee confidence, kunisukuma na vile vile kusmile. Hii smile yake imejenga wengi sana hapa station, na vile vile kina Charles na Alvin. Shukran sana, tupatane kesho Biashara Tuesday, hosted by Silva.